Na kumtia mtu yeyote aliyekanyaga viwanja hivi na asitoke kama alivyoingia. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kupokea makutano ya Yerusalemu. Mkutano wa Bwana sema amina. Sema tena amina mkutano. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya. Unaweza kutafuta nafasi nzuri kaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Naomba ufunue pamoja nami kitabu cha Ufunuo wa Yohana 21 mstari wa 8. Neno la Mungu anasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabudu sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Haleluya. Tufunue tena Yeremia 17 ule mstari wa 5, maneno ya Mungu anasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu, amfanyie mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Tufunue Wagalatia 5 na ule mstari wa 19 mpaka 21. Maneno ya Mungu anasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, urafi na mambo yanayofanana nayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Tufunue tena Wagalatia 3:13. Maneno ya Mungu yanasema, Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti. Haleluya, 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 haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nijaribu hivi, majeshi, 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 majeshi yakipiga, majeshi yakipiga, majeshi yakiua, majeshi yakiacha popo. Niko mbele zako jioni ya leo kukuletea habari za mwanaume mmoja ambaye alizaliwa katika namna ya ajabu. Nimekuja mbele zako kuleta habari za mwanaume mmoja ambaye majina yake yalitangulia kabla yeye hajafika duniani. Yeye aliitwa ni mshauri wa ajabu, akaitwa ni Baba wa milele, akaitwa ni Mungu mwenye nguvu kabla hata yeye kuweza kufika katika ulimwengu. Na mimi niko mbele zako katika jioni ya leo kueleza habari zake. Na alipokuja katika uso wa dunia, alipofika katika ulimwengu huu, alikuwa na jambo moja, alikuwa na lengo moja la kuweza kumkomboa wanadamu kutoka katika hali ya utumwa wa dhambi, kumkomboa mwanadamu kutoka kwenye hali ya utumwa wa kimaisha akiwa hapa duniani. Na alipokuwa duniani aliteswa, alidharauliwa, alitemewa mate, alifanyiwa kila aina ya dhihaka, lakini yeye hakuona shida ndani ya nafsi yake, lakini yeye hakukata tamaa. Ndio maana leo, ndio maana jioni ya leo niko mbele zako, na huyu mwanaume amenitia mafuta ndani yangu ili nikuelezee habari njema za huyu Yesu Kristo, lakini pia kuweza kuwaganga wote waliovunjika moyo. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kabisa uko mahali hapa umekata tamaa ya kuendelea kuishi. Inawezekana uko katika viwanja hivi, lakini umevunjika moyo, umevunjwa moyo na ndugu zako, umevunjwa moyo na hali ya maisha. Leo niko mbele zako kukuganga majeraha yote, niko mbele zako kurejesha vyote vilivyotekwa na kuibiwa na adui, vyote vikurudie wewe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Tumesoma habari za Paulo mtume akiwa anawaambia watu wa Galilaya kwamba lengo la Yesu Kristo kuja katika dunia alikuja kwa ajili ya kubeba laana zetu. Tulikuwa tumeitwa watu ambao tumelaaniwa, lakini Yesu Kristo alipokuja laana zetu zote alizibeba, laana zetu alizibeba, dhambi zetu na uasi wa kwetu wote alibeba, wote alibeba, akauchukua yeye, akauchukua yeye. Na alipouchukua, sisi tukaitwa watu ambao tumebarikiwa, tukaitwa watu ambao hatuna laana tena, tukaitwa watu ambao hatuna dhambi tena. Ndio maana nakwambia leo niko mbele zako kukwambia kitu kimoja, wewe ambaye bado haujamwamini Yesu Kristo, ya kwamba mpokee Yesu Kristo akusafishe, akutoe kwenye laana, akutoe kwenye mazindiko ya kiukoo, akutoe kwenye kila aina ya uchafu ambao adui amesimama na kuutumikisha katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuliyemwamini Yesu Kristo, tuliyemfanya Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunayo neema. Tuliyomfanya Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunayo baraka, tunazo baraka ambazo Bwana ameziachilia kwetu. Ndio maana tuko mahali hapa, ndio maana tuko mahali hapa, na hizi baraka alizotupa Yesu Kristo tumekuletea na wewe, tumekuletea wewe mtu wa Hale. Hata kama upo katika hali ya ulevi, unapambana namna gani uweze kutoka, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda. Hata kama wewe ni mchawi, bado haujachoma hayo matunguli ya kwako, Yesu anakupenda katika hali hiyo hiyo. Hata kama kuna mizimu ambayo umeweka ndani mwako, hata kama kuna vitu ambavyo unasimama mbele yake na kuviabudu, na kuambia kwamba jioni ya leo Yesu anakupenda, Yesu anakupenda. Anachohitaji ni wewe mwenyewe umpokee yeye awe Bwana na Mwokozi wa maisha, na hapo ndipo ambapo utasalimika katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sisi wana USCF tumekubali, tumeamua, na sisi tumekuja kukuhubiria Injili. Na ngoja nijaribu kwa namna hii. Hale 2024. Bado sijasikia. Hale 2024. Haleluya. Tumekubali, tukaamua, tukachukua hatua kuja katika kijiji cha Hale, kuja katika viwanja vya Hale kwa ajili ya kumwokoa mama mmoja, kwa ajili ya kumwokoa mtu mmoja atakayenyenyekea mbele za Bwana na kuyakabidhi maisha yake mbele zake. Tumekuja mahali hapa kwa ajili ya kumsaidia mtu mmoja ambaye akilala anateswa na wachawi. Tumekuja kumsaidia mtu mmoja akilala hawezi kulala katika hali ya kuburudika, kama vile ambavyo Yesu aliweza kuponya kati ya mchana na giza. Na kuambia ya kwamba ukimbeba Yesu Kristo ndani yako, wachawi si chochote. Ukimbeba Yesu Kristo ndani yako, waganga na mizimu ya ukoo haitaweza kukupata, kwa sababu ya uwezo na ukuu uliopo ndani ya jina ambalo umelibeba ndani yako. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nikawa napokea ushuhuda mmoja ya kwamba kuna watu fulani walikuwa wameenda kufanya ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba, wakafika kwenye familia moja ya mganga wa kienyeji, sema ehe. Bwana Yesu asifiwe. Walipofika mahali hapo, huyo mtu alikuwa na mgonjwa kwenye malango yake, na huyo mgonjwa amemtibu miaka nenda rudi, lakini hajawahi kupona. Sema ehe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wamefika watu wa Mungu kwenye malango yake, akaanza kuomba maombi.
Sawa. Sawa.
Haleluya. Wale ikatandikwa, ilipotandikwa anawajua na wagonjwa wengine, anawajua na wagonjwa wengine ambao wameshindikana, akaanza kuwapeleka mlango mmoja baada ya mwingine, akaanza kuhubiri Injili mwenyewe, akaanza kumtangaza Yesu Kristo mwenyewe. Na mimi nakwambia ya kwamba uchawi wako, uganga wako si chochote katika jina la Yesu. Kwenye jina la Yesu uchawi si chochote, uganga si chochote. Na mimi nimekuja kukwambia kwamba liamini jina la Yesu, liamini jina la Yesu. Hayo matunguli ya kwako, hayo mizimu ya kwako, vyote ambavyo umerisishwa, vyote ambavyo umepewa vipate Asifiwe. Haleluya. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Katika hali hiyo ulionayo, nakwambia Yesu anakupenda. Katika hali hiyo hiyo ambayo unateseka nayo, nakwambia kwamba Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Katika hiyo hiyo hali ambayo unateseka, namna ya kuacha dhambi, namna ya kuacha uzinzi, namna ya kuacha uasherati, namna ya kuacha ulevi, Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Mpe leo maisha yako, mkabidhi leo maisha yako, nawe utakuwa huru. Ona yamesema, basi Bwana akiwaweka huru, nanyi mtakuwa huru kweli kweli. Uwekwe huru leo katika jina la Yesu. Uwekwe huru leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasikia tena kwamba
Sawa.
katika hii hali kuna kamtaa mmoja kanajulikana kwa Nigeria. Ni Nigeria nilikuwa naijua ni ya nchi ya mbali huko, lakini kumbe nimefika Nigeria bila kujua. Na katika kamtaa ka Nigeria kanasifika kwa sifa fulani hivi ambayo nimeipenda. Na kwa sababu tuko mahali hapa, na kwa sababu tuko mahali hapa, na wamejaribu kupambana kwa ajili ya kuzuia mkutano usiendelee katika hali ya ustadi na uweledi, lakini Bwana yuko pamoja nasi toka tumeanza.
Au baba.
Neema yake tunaiona, neema yake tunaiona. Wamepambana mvua inyeshe, lakini haijawezekana mpaka leo.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen. Sema baba.
Uchawi, uchawi, uchawi. Kama mvua imeshindwa kunyesha, naongea na mchawi mmoja na kuambia kwamba kama umetesa mitambo na mvua haijanyesha, na kuamuru leo uokolewe kwa jina la Yesu. Uchawi wako si chochote, uchawi wako si chochote, hata kama unakaa wapi, uchawi wako nasema kwamba si chochote. Okoka katika jina la Yesu.
Amen. Sema baba, ni pole sana. Sema baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mvua, mvua kwenye kusudi la Mungu, mvua. Ay. Bwana Yesu asifiwe. Toka Jumatatu tumeanza ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba, hakuna kilichotuzuia.
Sema baba.
Ratiba zetu zote zimeendelea kama kawaida. Ona kila wakijaribu, ikifika mchana jua inatandika sawa sawa, kama unavyoona leo, kama unavyoona leo. Ndio maana tuko mahali hapa, wanakuambia ya kwamba bado wewe ni mwanafunzi kwenye uchawi unaofanya. Njoo tukupe uchawi ambao hauna gharama, ni kulibeba jina la Yesu. Uchawi ambao hauna gharama ni kumwambia Yesu Kristo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mmetesa watu vya kutosha. Kila unapopita miguu imevimba, kila unapopita kuna mtu ambaye anaugua. Mmetesa vya kutosha, mmetesa vya kutosha. Oh, tumeamua kuja kwa ajili ya sababu yenu. Tumekuja mahali hapa kwa lengo maalum la kushughulika pamoja na nyie. Tumekuja mahali hapa kwa lengo la kushughulika na nyie. Nisikilize,
Nakusikiliza baba, nakusikiliza.
tukiwa mkoa fulani, ikiwa ni mission yetu ambayo tulikuwa tunaifanya mwaka fulani.
Sawa.
Tumefika kwenye hicho kijiji tukasikia taarifa, tumeendelea na mkutano toka siku ya Jumatatu. Siku zilipokaribia kufika, wakaanza kusema wenyeji wa mji kwamba tunawashukuru sana kwa kuja mahali hapa, maana sasa hii wiki tumelala vizuri sana. Tukauliza kuna nini? Tukaambia bana, yalikuwa ni makanju kanju. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunalala tunafinywa, tukilala wakati mwingine tunajikuta tupo chini.
Ay.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema toka amefika mpaka leo hatujawahi kupata shida tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la hawa wachawi ambao ni wanafunzi, hawa wachawi ambao wanajifunza uchawi ni kulibeba jina la Yesu, wanatembea nalo. Ndio maana tuko mahali hapa, ndio maana tuko mahali hapa, ndio maana tuko mahali hapa. Tunadumu na hili jina la Yesu, ndilo ambalo linatusaidia katika mambo yote.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Okoka leo.
Amen.
Okoka leo. Mpe Yesu Kristo maisha yako, mkabidhi Yesu Kristo maisha yako, ayatawale na kuongoze katika kupata uzima wa milele ndani ya Kristo Yesu.
Amen. Sema Baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua kuna watu wengi ambao tuko mahali hapa lakini tumevunjika moyo. Tupo watu wengi mahali hapa tumekatisha tamaa hata kuendelea na majukumu yetu ya kiuchumi kwa sababu ya watoto wadogo ambao wanajiita wachawi, lakini kumbe uchawi hawaujui vizuri. Kuna watu wadogo ambao wanajiita wao ni wakuu wa eneo, lakini kumbe hawajajua bado ya kwamba yupo aliye mkuu, yupo aliye mkuu, yupo mwenye uwezo kuliko wao, yupo mwenye uwezo kuliko wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Majeshi yakipiga, majeshi yakiua. Haleluya. Oh, tuna test mitambo sasa. Kama una nguvu unaweza ukaja tu utesti mitambo tena ili uweze kuona kile ambacho kinaweza kikakupata usiposalimisha maisha yako. Wewe njoo tu test mitambo hata leo uone kile ambacho kitakupata. Au kama una nguvu ndani yako, wewe hutupa nguvu, tukusanye na utukusanye. Ukisha tukusanya uachilie sasa hiyo mvua ambayo unataka kuileta ili kuzuia kusudi la Mungu kutimia. Jaribu wewe.
Amen. Sema Baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu kama hao ni watu ambao wamejaa wivu ndani yao. Asikuone umefanya kitu fulani cha kimaendeleo kwenye familia, unakamatwa kwenye eneo fulani. Asikuone kuna maendeleo fulani ambayo unao kwenye malango yako, miguu yako na uchumi wako unakamatwa. Watu wenye wivu,
Sema Baba.
watu wenye wivu. Na kwenye maeneo kama hayo huwezi ukaona kwamba kuna maendeleo yote ambayo yanafanyika na yanayoendelea kwenye hicho kijiji, huwezi ukayaona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakutia moyo wewe ambaye umeteswa, ambaye umejeruhiwa ndani ya nafsi yako, ya kwamba liko tumaini, ili hali tuko mahali hapa paka tunaondoka, pataeleweka hapa hali, pataeleweka, pataeleweka. Bwana tutaiona ukihudumia hali katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaojiita waganga, kuna watu ambao wanajiita wao ni viboko.